Juzi ilikuwa ni sherehe ya birthday ya Haji Manara, na kama mnavyojua Haji Manara na Wema wako tu sawa, lakini hatukumuona Wema Sepetu kwenye ile sherehe ya Haji Manara. Je, hakualikwa ama ni aje? Sasa kana mimi nilikuweza kujua wale mastaa wote ambao hawakutokea katika sherehe ya mwenzao, wakati Haji waga anajitoa sana kwenye sherehe za watu. Dulla Makabila ambaye ni ex wa Zailisa aliyechumbiwa na Haji Manara ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nadhani hapa ilikuwa ni katika kufanya masihara, lakini akiwa na intention ya kufarakanisha watu, kwa sababu hiki alichokiposti ni zaidi ya umafia. Ameposti picha ya Whozu na Wema, halafu caption yake ikawa inasomeka hivi: asanteni sana familia yangu kwa kushirikiana na mimi kutunga wimbo wangu mpya, na nakumbuka mliniambia kuwa hamtaenda popote na hamjakwenda kweli. Tena sio Superdome tu, sio Superdome tu, hata maeneo ya Masaki hamkusogea kabisa. Kweli nyinyi familia yangu nawapenda sana, na naahidi harusi yenu nitaimba album nzima. Lakini cha kushangaza ni kwamba kama kweli familia, mbona hawaja comment? Isipokuwa tu Aunty Ezekiel ndio ambaye amekuja kucomment na kucheka sana chini ya hiyo posti ya ndugu yetu Vunja Bei, pia kacheka kuonesha kwamba ni utani mkubwa sana ambao unaendelea hapa na hakuna ukweli wowote juu ya hiki ambacho kimezungumzwa. Lakini sasa Wema hajamuishi hata kumuishi Haji Manara, hajaenda kwenye birthday. I don't know what's going on between these two people jamani. Kuna nini hapa kinaendelea? Posti yake ya mwisho ni ya mwaka 2023 ambapo ilipostiwa Disemba siku ya Christmas, na alimposti mtoto wake, mtoto wa boyfriend wake, yani Lola, na from there hakuposti tena kitu kingine mpaka leo. Tunaona tu alimposti Uwoya kwenye birthday yake. Bwana. Lakini cha ajabu ameshindwa kumposti ndugu yetu Haji Manara. Hatujui kuna kitu gani ambacho kina happen. Unajua kuna vitu vingi, inawezekana pia mambo tu ya ubize, lakini pengine alishampigia simu na kumwambia happy birthday na kumpa uzuru yake kwamba mimi sitaweza kutokea kwa sababu moja mbili tatu. We never know, mengi yanaweza kuwa yako nyuma ya pazia, lakini sasa watu kwa kuunganisha dots tayari wamesha Dulla Makabila mwenyewe ashapita na hiyo trend kwamba Wema na Whozu hamjaenda kwa sababu mnani support mimi, which is hatujui kama ni true or not. Unajua Haji Manara ni superstar mkubwa, alafu ni wa kitambo sana, so ni lazima kwenye cycle yake kuna mastaa wengi wakubwa pia, lakini Elizabeth Michael pia hatujamuona, wala mume wake Majizo hatujamuona. Kwa kifupi hatujaona mwakilishi yoyote uliokutokea katika familia yake, na narudia kusema pia we never know nini ambacho kimesababisha wao kutokuwepo. Lakini pia nikukumbusha Haji Manara alisema kwamba ana kadi chache na hawezi kuwapatia mastaa wote. Lakini sasa kitu ambacho kinafanya tuiweke hii listi ni kwamba Haji asingeweza kuacha kuwaalika mastaa wakubwa kama Lulu na Wema Sepetu, unajua. Na kuna namna ambavyo ile ilikuwa ni sherehe lakini ilikuwa ni content. Sasa unajua kwenye utengenezaji wa content, kwa sisi ambao tunafanya haya mambo ya entertainment tunaelewa kwamba kina nani wakiwepo kwenye event ama wakiwepo kwenye content basi itaenda mjini sana. So kwa maana hiyo tunaona kabisa hapa kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Lulu na Wema walikuwa na udhuru pengine, na pengine hata walitoa taarifa kwa Haji Manara. Sasa Haji hawezi kuja na kuanza kutuelezea sisi kwamba oh jamani fulani na fulani wana udhuru. Haji bwana ni mtu mkubwa, alafu watu wasichoelewa kwamba Haji ni superstar mkubwa level nyingine, yani acheni kumchukulia poa, mnajua nyie.
Guys, mambo vipi jamani, mnaendeleaje? Matayarisho ya sikukuu yanaendeleaje? Kama mnavyoniona mimi matayarisho ni mazuri hasa kimwili, kifedha, kiakili. Jamani, kuna product mpya kabisa imeingia Drip by Lizzy inaitwa Sundo. Hii ni mambo ya kusunda. Msicheke jamani, hii ni mambo ya kusunda na kusunda na kusunda. Hii bwana ni tight kwa ajili ya kuongeza baadhi ya sehemu zako za mwili zikae sawa kama mnavyoniona.
Haya, wale wenzangu na mimi mlopigwa pasi, vigodoro viko kwa dalizi kwa, na mkumbuke tu kwamba kuvaa kigodoro wala sio dhambi. Yaani wewe kama unaona hujiamini, basi tafuta sundo lako ujisunde, mtoto wa kike, au sio? Maanake mpaka Lulu anavaa kigodoro, kwani kina dhambi gani jamani? Bwana. Esma Platnumz tumeona tu ameposti kwenye Instagram yake, ameposti Haji Manara, na hii ilikuwa ni birthday ya Esma nadhani au ya Haji hii, lakini ilikuwa ni iliyopita huko zamani, na ameandika tu ujumbe hapa kwamba heri ya kuongeza mwaka kakaangu, usijisikie vibaya, nimepata udhuru, lakini kwenye ndoa tuko pamoja, alfajiri kabisa nitakuwa nafagia uwanja. So Esma kiustaarabu kabisa ameomba na radhi kwamba yeye asingeweza kuwepo. Kama nilivyowaambia jamani, shughuli inahitaji maandalizi mjue. Sasa Watu wengi wanachokaga sometimes, unaweza kukuta mtu siku zimekaribia hajamaliziwa nguo yake, hajui ataenda kutafuta nywele ya namna gani, basi heka heka. Kwa hiyo mwanadada Esma ametumia busara na kumwambia kabisa Haji Manara kwamba bwana niwie radhi, lakini kwenye suala zima la shughuli wifi mtu hapa tuko pamoja kabisa, na ukizingatia Haji ni familia ya Wasafi unajua. Sasa tulitegemea sana kumuona Gigy Money, na kama tunavyoelewa kwamba bwana shughuli bila Gigy lazima itapoa tu. Sasa siku ya juzi Gigy kweli hakuwepo kwenye shughuli ya Manara, kitu ambacho kimefanya watu kujiuliza sana. Kuna baadhi ya comment nimeona zinasema kwamba kumbe ndio maana shughuli ilipoa, hatujamuona Gigy Money wala Wema Sepetu. So kumaanisha kwamba Gigy she's such a vibe unajua, akiwepo sehemu basi lazima kuwe na heka heka, shughuli trendy na vitu kama hivyo. Lakini sasa kwa Haji Manara hajaenda pale, hatujui nini kime happen bwana, kwa sababu tumeona wana ukaribu na Haji Manara, ashaenda kufanya interview pale kwa Manara pia, na aliojiwa na Manara mwenyewe. Kwa hiyo ukaribu upo, lakini sasa tujui sasa shida ilikuwa kwa Gigy ama kwa Manara kutokumwalika, lakini dharura zipo na zinatokea guys. Kwa hiyo inawezekana kabisa Gigy alitamani kuwepo lakini imeshindikana kutokana na vitu viwili vitatu vinavyoendelea kuhappen kwenye life. Unaweza kukuta mtu hana hela, hana muda, hana hiki, hana kile, basi anashindwa kwenda, ama labda yuko katika matukio mengine wakati huo ambapo sherehe inaendelea. Kwa hiyo hapo lazima zoezi lishindikane, na si kila superstar lazima awepo katika kila sherehe ya superstar jamani, au vipi? So habari ndo hiyo. Si tumeshamalizana na watu ambao walihudhuria haya, ambao hawakuhudhuria sawa. Kuna huyu bwana Juma Lokole, huyu tunamaliza na kituko chake alichokifanya katika usiku ule wa Manara. Juma Lokole bwana alifika mapema sana ukumbini. Kitu ambacho mimi kilikuwa kinanifurahisha ni vile alivyokuwa anaendelea kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram wakati yuko pale pale ukumbini. Yaani amekaa meza moja na mtu na anamposti hapo hapo, alafu anamwambia hujapendeza. Alafu anamtilia X juu. Sasa hii kitu kidogo ilikuwa inafurahisha ama kuchekesha kwa namna moja ama nyingine. Of course yeye mwenyewe alipendeza sana, alivaa suti fulani vi nyeusi, sijui ile picha yake mwenyewe ashaipost, ashaifuta. Alright, so hii ndio suti ambayo aliposti mwenyewe na akawa ameamini kwamba amependeza sana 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 kwa upande wa watoto wa kiume. Na kilichokuja kuhappen baadaye ni kwamba akawa anaposti picha za watu wengine alafu anawapiga X, anawapiga X kwamba hawajapendeza. Na moja kati ya watu waliopigwa X ni Banana Zorro hapa, nadhani jana pia nishakuonesha, lakini pia Mwanaheri wa Huba, Madam Simba huyo ashapigwa X tayari. Mnaona ma X X kibao hapo, amewapiga watu na kusema kwamba watu hawa bwana hawajapendeza. Diamond Platnumz akavaa nguo ambayo sio rangi ya sherehe, lakini hakupigwa X na ndo kwanza akasifiwa. Huyo ndio Juma Lokole bwana, vituko alivyokuwa akivifanya pale ukumbini. Sasa hapa alikuwa amekaa na Aunty Ezekiel na wakati huu alikuwa bado hajamposti. We, acha Auntie aanze kumpiga mikwara. Hapa Juma Lokole ameposti video yeye akiwa anaonekana kwa mbali pale kwenye vimaua alafu akaandika eti napigwa mkwara ule wangu nimwekee X Aunty Ezekiel. So sherehe ilinoga tu, japokuwa Gigy na Wema hawakuwepo, lakini bado kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vimefanya hii sherehe kunoga. Unajua sherehe za siku hizi hasa za mastaa ni ukumbini na mtandaoni ndio sherehe inakuwa sherehe kweli. Guys, mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.